Wema Sepetu anazidi kuacha alama kubwa ya kihistoria kwenye maisha ya mtoto Lora, mtoto wa Whozu aliyezaa na Tunda, kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi mtoto huyu akifokewa na mama yake, watu wanakuwa wanamvaa yule mama ambaye ni Tunda na kumwambia wewe, hebu usimfokee mtoto wetu, mbona Chimama haishi naye hivyo? Lakini pia kwenye mdomo wake Lora jina la Chimama haliwezi kutoka, na hii nakwambia kutokana na video clip ambazo nimezishuhudia siku za hivi karibuni, na ndo nimekusogezea story yake uone ni kwa namna gani Wema Sepetu ametengeneza bondi nzuri inayofurahisha watu, lakini kuwapa watu shauku ya kuzidi kumwombea Wema Sepetu na yeye siku moja aweze kupakata mtoto, siku moja aweze kushika mtoto wake, kwa sababu ameonekana ni mtu ambaye anatamani kweli kweli leo kesho aweze kuwa na mtoto, lakini pia ameonekana kuwa na roho nzuri ya kumpenda mtoto wa boyfriend wake ambaye ni Whozu, mtoto ambaye hajazaa naye lakini bado ana mapenzi mazuri kiasi kwamba mpaka huyu mtoto naye anafurahia uwepo wa Wema. Yaani asipokuwepo Wema, yani kwake sijui anajionaje. Kuna video ambayo nimeiona kupitia kwenye Instagram page yake Tunda, design fulani hivi ni kama alikuwa anamfokea Tunda. Watu hawakupenda kile kitu, akamwambia wewe usimfokee mtoto wetu, mbona Wema huwa hamuiti hivyo, anamuita vizuri kabisa, mswiti Lola wangu huyo, anambembeleza. Kwa nini basi usimuite hivyo? Wewe unamuita yo, unamuitaje mtoto yo, unamwimbaje, unamwambiaje geuke? Kwa nini humbembelezi na kadhalika? Kwa hiyo Tunda anajikuta anachezea mapovu mazito na kujiona watu kumuona kama hawezi kulea vizuri kama ambavyo mtoto huyu analelewa na Wema Sepetu. Lakini zaidi kuna video clip ambayo inamuonyesha mtoto huyu Lora akiwa anamhitaji Chimama, anampigia simu Chimama aende, kwa maana kwamba amemisi, anamisi kila kitu kutoka kwake ikiwemo uwepo wake na mambo mengine kama hayo, unaelewa. Wema Sepetu anazidi kuacha alama na zaidi anazidi kupendwa. Lakini ukiacha tuna Wema Sepetu, hata Tunda pia sometimes watu wanampongeza kwa kuonyesha ile hali ya kwamba licha ya kwamba yeye tayari ameshaachana na baba wa mtoto wake, baba wa mtoto wake sasa hivi ameanzisha mahusiano na Wema Sepetu, lakini bado ana uhuru, kwa sababu kuna kipindi aliulizwa, unajua Tunda, yaani unachukuliaje Wema Sepetu kuwa na mtoto? Akasema mimi nampenda. Yes, nampenda Wema Sepetu kwa sababu yule ni mama kama mama, kwa sababu na kipindi alisafiri Tunda akaenda zake Moshi, sijui Arusha, akamwacha yule mtoto kwa Whozu, na ndo pale tukamwona Wema Sepetu alimfanyia mtoto birthday. Alimfurahia kweli kweli, alimfurahisha na kadhalika. Tunda akasema mimi sioni shida kwa sababu si kwamba anamtenda vibaya mtoto, ni kama mama yake na kadhalika. Kwa hiyo ndo hivyo. Na hata Wema Sepetu pia yani yuko huru sana na huyu mtoto. Ni jambo ambalo kuna kitu cha watu wengi sana ama wazazi wengi sana kujifunza kupitia hiki. Sasa bana, kuna posti ambayo imeonekana kwa siku za hivi karibuni, ilipostiwa kwenye page yake Wema, kwenye page yake Tunda, akiwa ni kama anamsema hivi binti ya Main Lora alikuwa amenuna amekasirika. Sasa katika harakati hivi za kumwambia wewe umenuna, kumfokea binti, ni kweli alikuwa kama amenuna hivi mtoto ambaye ni Lora. Sasa kama amenuna kweli hivi, sema ndo vile uoga nini, hajazoea kugombezwa, mtoto watu ameshazoea kudekezwa na Wema. Ikabidi tu azuge aseme kwamba hajanuna, kwa sababu kwenye video inamuonyesha Tunda akimuuliza mtoto, sijui alikuwa amemwambia kitu gani huko design fulani hivi, Lora kanuna akawa anaondoka, akamuita yo, embu geuka, umenuna, smile vizuri. Kwa ni kitu ambacho watu wengi sana wakakisema, wewe unamuhitaji mtoto hivyo yo, unamwambiaje umenuna, smile vizuri, mbona kama unamkomandi, wakati ni mtoto ongea naye taratibu. Wema Sepetu alishazoea kumuita Chimama tani ya raundi, anamuongelesha Kiingereza. Wewe ni vitu gani ambavyo unavifanya, vitu ambavyo watu wengi sana hawajafurahishwa navyo, na kumwambia kwamba embu jaribu kuishi naye vizuri na kadhalika. Kama huyo alicomment akamwambia, sasa mtoto umemuita yo kweli asinune, kazoea chinuno chimambi. Yani maneno ambayo Wema Sepetu anamuita Lora majina, yani kwamba chinuno chimami, na mtoto naye ameshamzoea chimama wake, unaelewa eh? Nimefikia stage mpaka Chimama, I mean Lora anamuita Wema Sepetu mama, na akimuita ni unahisi kama kusisimka hivi, anamuita kabisa mama na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni kitu ambacho Wema Sepetu anatamani kweli kweli, ama alikuwa anatamani kwa muda mrefu kuitwa hata mama na mambo mengine kama hivyo. Kwa anavyoishi na Lora anamchukulia kama mtoto wake, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema, Chimama njoo mchukue mwanao huku anapelekwa kijeshi, mara hiyo ndo nini sasa. Kwa hiyo watu ni kama wamemuita Wema Sepetu na kumwambia hebu uje umchukue huyu mtoto kwa sababu ya maisha nayo yaisha hajazoea kijeshi, anaitwaje hivi. Mwingine akacomment hapa akacheka sana akasema hajazoea kufokewa, akazoea kuitwa Chilola na Chimama wake. Lakini mwingine akamwambia zaa tena na Whozu, mtoto mwingine awe mzuri kama huyo. Unafahamu watu wengi sana wanamsifia huyu dogo, wanamuona kwamba ni mrembo, ni mzuri na mambo mengine kama hayo.
Lakini huyu akacomment akasema siku nyingine usirudie tena kumwambia mtoto hebu geuka huku, uwage unamwambia turn around and turn around, nani baby Lola huyu amenuna, yani anajaribu kumwektia Wema vile ambavyo anaongeaga na huyu mtoto na kadhalika. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba nani nuna yake wewe, unaona, in Wema Sepetu voice. Kwa hiyo wanajaribu kumwelekeza Tunda kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza kuongea na Laura, ni jinsi gani ili hivyo. Mwingine akasema nani kanuna huyu, nani mchwiti wa mama, kwa nini umenuna bebi wangu, ili Wema Sepetu voice. Lakini mwingine alicomment hapa akasema kwamba Lola amezoea turn around, unamwambia nini hiyo? Kwa ni vitu ambavyo ni kama wengi sana hawajapendezwa navyo kutokana na hiki ambacho kimeonekana. Lakini ukirudi kwa Whozu, naye pia Whozu alishare post ambayo I mean huyu Laura alikuwa akiongea na Wema Sepetu kumuhitaji aje. Yani kusema alikuwa anamuita, lakini sauti ambayo inasikika hapa ni sauti ambayo inasikika ni sauti ya Tunda. Anamwambia unaongea na nani? Unajua zile simu zile za watoto zile za plastiki. Kwa anamwambia unaongea na nani? Anaongea na Chimama. Kwa anamwambia Chimama njoo. Ni kitu ambacho watu wengi sana wamependezwa nacho kwa kweli. Ni kama design fulani hivyo watu wamependezwa nacho, lakini vile vile hata Laura, I mean Tunda anavyoongea na huyu mtoto ambaye unamuita Chimama. Kwa hiyo ni kama anafurahishwa na yeye Tunda kuona kwamba mtoto wake na Wema Sepetu ni wanaelewana kweli kweli. Lakini Whozu akakazia akasema Chimama unaitwa huku. Yani akamwambia Wema Sepetu unaitwa huku na Laura. Kwa hiyo Laura jamani amemiss Wema Sepetu. Yes, yani amemiss kiasi cha kwamba anatamani hivyo, yani hawezi kuwa naye muda wote ule. Huku hapa akacomment akasema I love Tunda for this. Mwanae kapata mama wa kambo anayempenda na yeye kamkubali, hajaleta uswahili. Unaelewa, yani kwamba anampenda Tunda moyo wake jinsi ulivyo. Kwa maana kwamba watoto wa mama wa kambo mara nyingi sana tumezoea kuona katika jamii tunazoziishi visa vya kadha wa kadha ambavyo tunazidi kuvisikia ni kwamba hawana mapenzi mazuri kwa wazazi, I mean kwa watoto wale ambao hawajawazaa wao. Lakini imekuwa tofauti kabisa kwa Wema Sepetu kwa namna ambavyo anampenda mtoto huyu. Kwa hiyo hii yote ruhusa vile vile anaitoa yeye Tunda. Angekuwa mama mwingine pia asingetoa ruhusa ya baba mtoto wake kumchukua mtoto na kumpeleka kwa mama mwingine ambaye yupo kwenye mahusiano na baba mtoto wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wote wanafaa kongole jamani. Mwingine alicomment hapa akasema eti mama njoo sawa, unaona. Lakini mwingine akacomment hapa akasema sema Lolo na Chimama wanapendana sana. Yaani huyu mtoto pamoja na Wema Sepetu wanapendana sana. Lakini wengine wakamsifia ni mrembo, huyu ameandika Yesu rwa. Huyu mtoto ni mzuri jamani. Smarty. Lakini she loves her Chimama. Yani anampenda, she loves her Chimama. Inaonyesha jinsi Wema Sepetu anavyompenda hiki kitoto. Unaona, lakini wengi wamekasifia kwa uzuri. Lakini mwingine akacomment akisema mama Chimama ufanye uende kwa Laura unaitwa. Kwa hiyo ndio hivyo bana, Laura anazidi kuonyesha upendo kwa Wema Sepetu, lakini pia hata Wema Sepetu inaonyesha ni jinsi gani anavyompenda Laura kiasi cha kwamba laiti kama angekuwa kule nyumbani pengine hata angekuwa hataki hata kulitaja jina la Wema Chimama, kwa sababu pengine ya mateso ambayo angekuwa anapitia kule. Watoto nao unafahamu, hata kama hawezi kuongea sana, kuna vitendo tu unaelewa. Lakini mtoto huyu anafurahia uwepo wa Wema. Jamani, tuzidi tu kumwombea Wema Sepetu na yeye Mungu aweze kujibu haja za moyo wake. Achilia komenti yako mapenzi ya Wema Sepetu kwa mtoto huyu wa Whozu, kwa mtoto wa Tunda. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia Marjo Media, na mimi ni